Na usajili wa Mnigeria Junior Lokosa ambao tayari umeshakamilika. Imeelezwa kuwa mabingwa wa soka Tanzania Bara wekundu wa Msimbazi Simba wamefikia sehemu nzuri kwenye dili la kumsajili kiungo kutoka nchini Mali Moussa Kone. Kiungo huyo ambaye anakipiga kwenye klabu ya Stade Malien ya nchini kwao Mali atasajiliwa klabuni hapo kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba ipo kundi moja na Al Ahly ya Misri, El Merreikh ya Sudan na AS Vita ya DR Congo. Usajili wa mastaa ambao watacheza michuano hiyo mikubwa barani Afrika katika ngazi ya vilabu unaendelea hadi Januari 31 ambapo Simba tayari imeshamalizana na Lokosa na sasa itamuongeza Kone kama mshindani wa Jonas Mkude. Simba wanaamini kwamba kwa kiwango cha Kone anaweza kuwa mshindani wa Mkude ambaye amesimamishwa kwa muda na uongozi wa klabu hiyo kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Mchakato wa kumtafuta kiungo huyo ambao unaendeshwa kwa usiri mkubwa ndani ya klabu ya Simba umepangwa kufanyika kwa usiri mkubwa, na mambo yatakapokaa sawa, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba watafanyiwa surprise kwa mchezaji huyo kutangazwa hadharani. Kone anaweza kucheza kikamilifu kama kiungo mkabaji na ushambuliaji, nafasi ambayo imeonekana kuwa na upungufu hasa tunapocheza ugenini katika mashindano haya ya kimataifa, alidokeza kiongozi mmoja ndani ya klabu ya Simba. Unajua, usajili wa Kone na kama tutafanya mwingine ni kuweka nguvu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hawa wachezaji tutawapa mikataba mifupi. Inafahamika kuwa viongozi wa klabu ya Simba wapo katika mazungumzo na shirikisho la kabumbu nchini Tanzania TFF kuomba nafasi ya kuwatumia pia katika ligi na mashindano mengine ya ndani wachezaji ambao watasajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio maana hawajatangaza usajili wa Lokosa. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Ulimboka Mwakingwe amesema mpaka sasa Simba amefikia uamuzi wa kutaka kumleta Kone, basi kuna mambo ambayo ya kiufundi wameyaona kwake, na akaongeza kuwa kikosi cha klabu ya Simba kinatakiwa kuwa imara zaidi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ambacho wanatakiwa kukifanya wakati huu ni kufanya usajili wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo kuna ushindani wa kweli na wachezaji wa maana wenye viwango vya juu na si mashindano ya ndani ambayo timu yao ina kikosi cha kushindana na kufanya vizuri, alisema Ulimboka Mwakingwe ambaye ni miongoni mwa mastaa wa zamani wenye mapenzi na klabu ya Simba. Kwa mujibu wa takwimu za klabu ya Simba, Kone amezaliwa Disemba 19 mwaka 1990 na nafasi ambayo anacheza ni kiungo mkabaji ama mshambuliaji, ambapo alianza kucheza soka la ushindani mwaka 2014 akiwa na klabu ya AS Real Bamako, na msimu uliofuata wa mwaka 2014-2015 akacheza katika klabu ya Mas Fez, na baada ya hapo kuelekea msimu 2016-2017 akaenda katika klabu ya Al Oruba na mwaka 2017 alijiunga na Stade Malien. Wakati huo huo, kiungo mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba Perfect Chikwende aliyesajiliwa kutokea FC Platinum ya kule nchini kwa Zimbabwe, kama atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, anakwenda kuingia katika mifumo mitano tofauti. Usajili huo wa Chikwende, mbali na kuingia katika mifumo mitano tofauti, anakwenda kuhatarisha nafasi ya kucheza kwa nyota watano ambao walikuwa wanatumika mara kwa mara katika kikosi cha kwanza au kuingia kipindi cha pili kabla ya usajili wake. Mfumo wa kwanza ambao Chikwende utampa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza ni 4-3-3, na hapa atatumika katika nafasi ya washambuliaji watatu ambao wanaweza kuwa pamoja na John Bocco, Clatous Chama, huku katika eneo la viungo watatu watakuwepo Luis Miquissone, Larry Bwalya na Jonas Mkude. Katika mfumo huu Chikwende atakuwa akicheza kutokea pembeni upande wa kulia, na jukumu lake la kwanza litakuwa kutengeneza nafasi za kufunga kwa washambuliaji au kufunga mwenyewe kama ilivyokuwa katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Simba uliochezwa mjini Harare. Uwezo wake wa kukimbia kwa spidi kali hautakuwa rafiki kwa mabeki wavivu, kwani atakuwa akiwasumbua mara kwa mara. Chikwende anakwenda kuingia katika mfumo mwingine wa 4-2-3-1 ambao atacheza katika eneo la viungo watatu, washambuliaji akiwa pamoja na Chama, Miquissone, wakati nyuma yao atakuwepo viungo wawili wakabaji, Mkude na Lwanga, huku mshambuliaji mmoja anaweza kucheza Meddie Kagere. Katika mfumo huu Chikwende atacheza akitokea upande wa kushoto na upande wa kulia atakuwepo Miquissone, huku katikati yao atakuwepo Chama ambaye jukumu lake litakuwa ni kuchukua mipira kwa viungo wawili wakabaji na kuwapelekea mawinga hao. Chikwende na Miquissone watakuwa wanacheza kwa kufanana, kukimbia na mipira katika eneo la hatari la wapinzani, kuwapiga vyenga mabeki, kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wengine, kufunga wao wenyewe endapo watapata nafasi, na kutafuta foul ama penalti za mara kwa mara ambazo zitakuwa na faida kwa timu yao.
Mfumo wa tatu ambao Chikwende anaweza kuingia ni ule wa 4-4-2, ambao huu atacheza nyuma ya mshambuliaji ambaye anaweza kuwa Chris Mushimba Kope Mugalu, huku nyuma yao katika viungo wawili ambao ni Mkude na Bwalya na mawinga wawili ni Chama na Miquissone. Chikwende faida ambaye atakuwa nayo hapa ni uwezo wake wa kufunga, kukimbia kwa spidi, kwa kuwasumbua mabeki, lakini ana faida ya kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wenzake kama alivyofanya katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Simba akiwa FC Platinum, ambapo wachezaji wenzake walishindwa kuzitumia nafasi za kufunga mabao. Mfumo wa nne ambao Chikwende anakwenda kuingia katika klabu ya Simba endapo atakuwa akianza katika mfumo wa kocha atakayekuja ni ule wa 3-5-2. Na hapa atakuwa katika eneo la viungo watano ambao wanaweza kucheza sambamba na Mkude, Lwanga, Chama na Miquissone, huku mbele yao wanaweza kuwepo washambuliaji wawili Boko, Kagere ama Mugalu. Majukumu ya hapa kwa Chikwende hayatakuwa yakitofautiana na yale ambayo atayafanya katika mifumo mingine mitatu ya mwanzo kama kusaidia kukaba, kutengeneza nafasi za kufunga na kufunga mwenyewe. Mfumo wa tano ambao anaweza kufiti kama Simba atakwenda kucheza kwa kujilinda katika mchezo fulani kwa kutumia mfumo wa 4-5-1. Chikwende anaweza kucheza katika eneo la mshambuliaji mmoja ambapo atasimama katikati eneo la kushambulia akiwa yeye mwenyewe. Chikwende ana uwezo wa kumiliki mpira na mgumu kupoteza akiwa nao mguuni kwake. Kwa maana hiyo, akianza kama mshambuliaji mwenyewe atakuwa akikaa na mpira kusubiri wenzake waliokuwa nyuma kujilinda zaidi kuja kumsaidia, na atakuwa akiwapa pasi zilizokuwa sahihi. Mara nyingi kwa timu yenye kupenda kushambulia kama Simba ni nadra kutumia mfumo wa namna hii, ila kuna michezo dhidi ya Esperance de Tunis tena ugenini zinahitajika kujilinda zaidi, kupunguza idadi ya mabao ya kufunga au kupata aina ya matokeo ambayo watahitaji, na kama watacheza tofauti na hivyo wanaweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Ukiachana na mifumo hiyo mitano ambayo inaweza kumbeba Chikwende katika kikosi cha kwanza endapo atakuwa na utimamu wa mwili, kuna nyota wengine watano watakuwa na wakati mgumu wa kutumika mara kwa mara, pengine kabla ya usajili wake kukamilika. Nyota hao watakuwa na wakati mgumu wa kucheza kulingana na nafasi ya Chikwende ambayo ukiangalia video zake mbalimbali pamoja na michezo miwili dhidi ya Simba ni bora katika kufunga mwenyewe, kutengeneza nafasi za kufunga, kuwasumbua mabeki, anakimbia zaidi. Aina yake ya uchezaji itakuwa ikifanana na Miquissone na usajili mpya ambao utapewa nafasi zaidi. Wachezaji hao watano ambao watakuwa katika wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza mbele ya Chikwende ni Francis Kahata, Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu, Hassan Dilunga, Miraji Athman na Saidi Hamisi Ndemla ambaye muda mwingine huwa anacheza kama namba 10. Usajili huo wa Chikwende unaelezwa umekwenda kumchomoa Kahata katika usajili wa wachezaji wa mashindano ya ndani na atakuwa akitumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika tu, wakati mwenzake atacheza katika mashindano yote. Maamuzi haya yalifikiwa baada ya Kahata kugoma kutolewa kwa mkopo kwa kutaka Simba avunje mkataba wake wa miezi 6 uliobaki na wamlipe mkwanja wake ama aendelee kukaa mpaka mwisho wa msimu mkataba wake utakapomalizika, na hapo ataangalia mahala pengine pa kwenda kucheza. Kahata, Morrison, Ajibu na Miraji hata kabla ya kusajiliwa kwa Chikwende katika mzunguko wa kwanza alikuwa hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza na kutumika mara kwa mara kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wachezaji kama Pascal Wawa, Joash Onyango, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala na wengineo. Lakini wakati hayo yakizungumzwa kuhusu Chikwende, mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania Alex Kashasha anasema kuwa utamaduni ambao umejengeka kwa klabu kubwa za hapa nchini kumwona mchezaji fulani katika mchezo mmoja akicheza vizuri, ikiwemo kuwafunga hapo hapo wanamsajili, na baadaye anakuja kutokea masuala mengine ikiwemo kucheza chini ya kiwango. Kuingia huko kwa Chikwende katika kikosi cha kwanza akitokea kulia wazi Dilunga, nafasi yake inaweza kuwa finyu ya kutumika mara kwa mara, pengine kama ilivyokuwa kabla ya usajili huu kufanyika, amesema Kashasha. Naye mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Ulimboka Mwakingwe amesema mpaka sasa wamefikia uamuzi wa kumsajili mchezaji huyo, basi kuna vitu vya kiufundi ambavyo wameviona kutoka kwake. Mwakingwe amesema amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na kaimu kocha mkuu kwa sasa ndani ya klabu ya Simba Suleiman Matola, ambaye wamekuwa wakishauriana jinsi ya kuitengeneza timu hiyo kuwa bora, na miongoni mwa eneo hilo ni jinsi ambavyo wanatakiwa kusajili wachezaji bora. Simba anatakiwa kuangalia zaidi mahitaji ya mashindano ya kimataifa, kwani anakwenda kukutana na wachezaji wa ukweli ambao nao wanatakiwa kuwa nao katika kikosi chao ili kushindana nao, na kama watashindwa kufanya hivyo basi itakuwa ni kazi bure, amesema Mwakingwe.